Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, kwa leo siku ya Jumatano hakuna ibada kanisani, ila leo ni siku ya zoni, yaani makanisa ya nyumbani. Kesho Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Hakuna kiingilio. Lakini pia Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi, hakuna pia kiingilio, ni bure kabisa. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki. Leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema nia gani ulionayo ndani ya moyo wako. Nia gani ulionayo ndani ya moyo wako? Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Baba yetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wako. Majeshi ya malaika yanatukuza utakatifu wako, enzi yako, mamlaka yako, ukuu wako, heshima, utukufu na enzi isiyokuwa na mwisho. Maana ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi unatawala mataifa na wanadamu na viumbe vyote na majeshi ya malaika wanakuzunguka na kukutukuza wakisema, wastahili, wastahili, wastahili wewe tukufu, kwa kuwa wewe ulichinjwa ukajinunulia taifa, ufalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, kwa damu yako iliyomwagika, ili waweze kuwa wana wa ufalme. Na kwa kuwa leo tunakwenda kujifunza mambo makubwa, naomba Roho Mtakatifu kanisaidie ili niweze kueleza na kufafanusha yako ya uzima, ili watu wajipatie ufahamu. Ninamsihi alipo aweze kusikiliza kwa makini, aweze kujua nia iliyoko ndani ya moyo wake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni katika jina. Twende tukaanze na neno la Mungu, kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mungu anatutizamia sisi wana wa Mungu tunaoitwa jina la Kristo tuweze kumwakilisha katika kila wazo. Kama mawakili wa siri za Mungu, tunatakiwa kumwakilisha Mungu katika kila wazo, katika kila neno, katika kila tendo. Na inatupasa mawazo yetu yaweze kuwa safi, maneno yetu na matendo yetu yaweze kuwa bora, yenye kujenga, yenye kuwavuta wengine karibu zaidi na ufalme wa Mungu au na Mwokozi. Katika maisha ya Mkristo wa kweli hakuna ubinafsi. Watanzania walio wengi ni wabinafsi. Kwa nini ninasema hivyo? Utakuta mtu baada ya kumsaidia anaona ni heri amdanganye kwa faida yake mwenyewe. Mtu baada ya kutoa msaada wa kweli, mtu huyo anapotoa msaada anatarajia kitu kwa mtu. Huo ni ubinafsi. Tunapokuwa na ubinafsi, maana yake hatujaruhusu kuziua nafsi zetu ambazo zinaongoza. Unapokuwa unaitwa mwana wa Mungu au Mkristo, ni lazima uweze kuiua nafsi ife. Kwa hivyo maisha ya Mkristo lazima yawe yamefisha nafsi. Maana yake hakuna ubinafsi. Ndio maana ya ubinafsi, kutokana na mtu kutoiua nafsi yake kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Wakati wa huduma ya Yesu alipokuwa duniani miaka 33 na nusu, hapakuwepo na ubinafsi katika maisha ya Kristo ambaye aliyaishi duniani. Na kwa kuwa yeye ndio role model wa maisha yetu ya kiroho, maana yake hakuna mwingine ambaye tunaweza tukaainisha au tukaelezea uzuri maisha na tabia na mwenendo aliyokuwa nao Kristo kuliko Yesu. Maana tunaona maisha yake yote alijitoa kwa ajili ya maisha ya watu, aliokoa watu, aliponya watu, alienda huko na kule kwa ajili ya kuhakikisha watu waliokuwa wanateseka, watu waliokuwa vifungoni wanawekwa huru na kutoka katika hali ya maumivu na kukata tamaa. Ikiwa katika asili yetu Yesu aliishi maisha yaliyotolewa wakfu akihudumia watu wengine bila kujali anapata nini. Kwa hivyo yeye alivaa asili ya mwili, alikuwa na mahitaji ya kimwili, aliona njaa, alitembea kwa miguu, lakini maisha yake yalitolewa kwa wakfu kuhudumia wengine. Na ingempendeza Mungu kama wewe unayenisikiliza ungeweza kujitoa wakfu kwa ajili ya kuhudumia wengine au kwa ajili ya wengine. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu. Tunakuwaje wakamilifu? Ni pale ambapo tunapokuwa tumeziua nafsi na hatuna ubinafsi ndani yetu, na tunahudumia wengine bila kujali faida au kuangalia hasara tutakayoipata. Na hili ni agizo la Mungu ambalo ameliweka kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua, ambalo amelituma kwetu, ambaye ni mwanae wa pekee ambaye alikuja duniani ili kuweza kuishi maisha yaliyo kamili badala yetu. Kwa hivyo Yesu aliishi maisha ya wanadamu kwa niaba yao ili aweze kuwaokoa, kuweza kuchukua mizigo yao, taabu yao na masumbufu yao. Na ndio maana kwa Yesu hakukuwepo na ubinafsi, na hata Wakristo wanatakiwa wasiwe wabinafsi. Hata kama una dhehebu la kwako, una imani yako, lakini unajiita Mkristo, ni lazima ukubali kufisha nafsi yako ili kuweza kuondoa ile hali ya ubinafsi. Na kwa kuwa Kristo alifanyika kuwa kielelezo cha Ukristo wetu ambao tunaishi leo, alitolewa wakfu. Kwa hivyo na wewe unatakiwa ujitoe wakfu kwa ajili ya wengine. Kama nilivyosema, mbele zetu tunacho kielelezo chake na tumepewa nguvu ambayo kwa hiyo yeye aliishi maisha hayo. Kama Kristo aliweza kuyaishi maisha ya kujitoa wakfu na aliishi maisha yasiyokuwa na ubinafsi, alijitoa kwa ajili ya wengine, alihudumia kwa ajili ya wengine. Vivyo hivyo Mkristo popote pale ulipo unatakiwa kuyaishi maisha ambayo Kristo aliweza kuwa kielelezo. Tunaona Yesu anatuelekeza katika njia aliyoweza kuipitia, na alisema ile Mathayo 16 mstari wa 24, mtu yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake mwenyewe, anifuate. Hatupaswi kumuiga mwanadamu yeyote, tunapaswa kumuiga Yesu ambaye yeye ndiye role model au kielelezo chetu cha maisha yake, ya namna alivyotumika, namna alivyotumikia watu, namna alivyojitoa hata kufa, namna ambavyo aliamua kuhudumia watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Leo kila mtu akipata nafasi anajineemesha yeye mwenyewe, familia yake, watoto wake na kadhalika. Aangalii ile jamii ambayo Mungu amempanda mtu kwa ajili ya kuihudumia. Na kama tungekuwa na watu ambao wana moro, yani wana moyo wa kupenda wenzao, wana moyo wa Kuhudumia wenzao, wana moyo wa kujitoa na kuwasaidia wenzao walio katika dhiki, basi tungekuwa na dunia ambayo inakalika kwa ustaarabu, amani na maendeleo. Hakuna binadamu yeyote aliye na hekima kiasi cha kuwa kielelezo chetu cha kuiga. Wanadamu wote wana kasoro zao, wana madhaifu yao, lakini Kristo hakuwa na udhaifu wa namna yoyote, wala hakuwa na mapungufu ya aina yoyote. Ndio maana yeye mwenyewe anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Kama yeye alikuwa mkamilifu na yeye alikuwa ni kielelezo cha kuiga, inatupasa na sisi kumtazama Kristo Yesu ambaye ni mkamilifu katika haki na utakatifu wote aliyokuwa ameubeba. Alifanyika dhaifu, alifanyika maskini, aliutwaa udhaifu, aliyachukua magonjwa yetu, lakini yeye akiwa mkamilifu na mtakatifu, ili sisi tutakapokuwa tumemwamini na kuishi maisha ya utakatifu ambayo Kristo mwenyewe alianzisha pale alipokuwa msalabani. Yeye ndiye mwasisi na mtimilishaji wa imani yetu. Mkristo imani yake haitokani na dini yake, haitokani na elimu yake, haitokani na mapokeo, inatokana na Kristo mwenyewe. Na ndio maana tunaitwa Wakristo, maana yake sisi ni mali ya Kristo na imani ambaye alianzisha, mwanzishaji na mtimilishaji wa hiyo imani. Kwa hiyo kila Mkristo lazima aishi maisha yanayompendeza Mungu kama Kristo alivyoishi, kupendana, kuwapenda watu, kuwahudumia watu, kutoa customer care kwa kila mmoja ambaye unamhudumia. Kwa hivyo tunaona maisha ya Kristo yalikuwa ni ya kujitoa bila kuwa na ubinafsi. Na tunaona Yesu alikuwa ni mkamilifu na mwenye haki au katika haki na utakatifu, ambaye yeye ndiye kielelezo chetu. Kiwango cha namna ya maisha yake inatupasa tuweze kukifikia katika kuishi kwetu. Unaweza ukaniuliza, mbona Kristo alifunga? We Mwemezi unasema usifunge au watu wasifunge. Kufunga kwa dhana ya kufunga kwa watu ambavyo wanachukulia, si kwa kuigiza. Na tunaposema kwamba tufuate maisha ya Kristo au kielelezo chetu, si kwa kuigiza, kuimitate. Watu wengi wanapenda kuigiza, wanataka waishi maisha ya mtu mwingine. Tunaposema tumtazame Kristo ambaye ni kielelezo chetu, haimaanishi kwamba kila alichokifanya Kristo tukifanye kwa kuigiza. Tuombee wagonjwa kwa kutema mate kwenye udongo, tuwapake, tutembee juu ya maji, au tuinue mikate juu ishuke mingine. Huo ni kuigiza. Hayo ni maneno ya kuigiza. Lakini maisha matakatifu au maisha makamilifu yanayosemwa ni katika hali ya kutokuwa na ubinafsi. Kuridhika, kutosheka na kuwahudumia watu au kujitoa kwa ajili ya wengine ili watu wanufaike na uwepo wako. Watu leo wananufaika kwa ajili ya uwepo wangu, au wananufaika kwa ajili ya uwepo wako, au wananufaika kwa ajili ya uwepo wa Kristo alipokuwepo duniani. Mpaka leo watu wengi wananufaika. Ndio maana tunapoliitia jina la Bwana, walio wagonjwa wanapata kuponywa, walio na vifungo wanapata kufunguliwa. Tunaona imani nyingi zilizoanzishwa zinalenga katika ubinafsi zaidi, watu kujipatia majina, heshima, kujulikana na kadhalika. Watu wanataka kugain popularity, watu wanataka kuwa maarufu katika jamii, Kwa haraka sana. Watu wanataka kuwa na matajiri. Yaani mtu anaanzisha huduma mwaka mmoja anataka awe na gari, awe na nyumba, awe na hiki, awe na pesa nyingi, mabenki na kadhalika. Kwa hivyo Kristo hakuwa na tamaa ya mali, Kristo hakuwa na tamaa ya vitu ya maisha ambayo Yesu alikiishi, inatupasa na sisi tuweze kuishi katika kuishi kwetu. Tabia yake ilikuwa ndiyo kielelezo chetu, na tunaona hakuna mahali ambako tunamuona Kristo alikuwa na kashfa yoyote kuhusiana na mali. Hakuna mahali ambako tunasikia Kristo alinyang'anya kitu chochote cha mtu au alimdai mtu au alimuomba mtu. Kristo alitumika ili aweze kuwa kielelezo chetu. Tunaweza tukaondoa mawazo yetu kutoka katika mahangaiko na shida tulizonazo katika maisha yetu au maisha haya, ili tuweze kuelekeza mawazo yetu kwake, ambaye yeye ndiye role model au kielelezo chetu. Na tukimtazama yeye tunaweza tukapata kubadilishwa tuweze kufanana naye. Tunafanana naye si kwa jinsi ya sura au kwa jinsi ya maumbile, bali wazo la Mungu ambalo lilikuwa ndani yake. Yeye aliweza kuwakilisha wazo la Mungu, na sisi pia tunatakiwa kuwakilisha wazo la Mungu. Hatuna budi kuwa na shauku yetu kuu kwa Kristo Yesu, kwani yeye ndiye Mwokozi wetu hapa duniani na hakuna mwokozi mwingine, pamoja na manabii waliotangulia, pamoja na mitume waliotangulia ambao walikuwepo duniani ni tofauti kabisa. Bali Kristo alikuja duniani ili kujaribiwa katika kila jambo kama sisi tunavyojaribiwa. Kristo alijaribiwa kwa habari ya njaa. Kristo alijaribiwa katika mambo mengi, na tunaona yeye aliuhakikishia ulimwengu ya kwamba katika dunia hii iliyokuwa imejaa dhambi katika kipindi kile, wanadamu wanaweza kuishi maisha yenye kibali machoni pa Mungu. Badala ya dhambi, Kristo alileta neema ili watu wakubali kupata kibali mbele za Mungu, kusiwepo na maisha yaliyo na mapungufu. Unaweza ukaniambia, mbona mimi nimeokoka, sadaka natoa, fungu la kumi natoa, kanisani ninaenda, mbona mambo yangu hayaendi? Unajaribiwa imani yako, inapimwa imani yako, isije ikakuchanganya. Kukosa mahitaji ya kimwili sio dhambi. Hata Kristo mwenyewe aliona njaa mpaka akajaribiwa na Ibilisi, na yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, tena alikuwa Mungu kamili, ingawa alikuwa amevaa mwili. Kwa hivyo maisha ya kawaida ya mwanadamu lazima apitie katika nyakati nzuri na nyakati ngumu, nyakati nyepesi, nyakati za furaha, nyakati zozote ambazo anazozipitia. Kama Kristo mwenyewe alijaribiwa, na sisi tulioko katika mwili lazima tunaweza kujaribiwa ili Kristo apate kutukuzwa ndani yetu. Ni lazima tutafute baraka ambazo Kristo mwenyewe ameziweka mbele yetu ili tuweze au tuwezeshwe kupokea zaidi na zaidi yale mema yake ambayo aliyakusudia tuweze kuyapata, tuweze kujazwa imani iliyo hai ambayo inakuwa au kuongezeka, imani inayosadiki ahadi za Mungu, ya kwamba Yesu mwenyewe aliahidi akasema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kumtazama na kuweka macho yetu mbele za Kristo Yesu, huyu ambaye yeye ni mtangulizi, huyu ambaye ni mwanzilishi, huyu ambaye ni mkamilishaji, ina maana ya kwamba Tutapokea au tutawezeshwa kupokea zaidi na zaidi neema yake ili tuweze kujazwa imani iliyo hai inayokuwa. Imani hii inasadiki ahadi za Mungu kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, yaani hadi mwisho wa mambo yote katika dunia hii. Ukisoma kitabu cha Warumi, napenda sana kunukuu kitabu hiki sura ya 8, Warumi 8:1 hadi mstari wa 11. Tusome kwa polepole ili tuweze kuelewa maudhui yanayoelezea juu ya Mkristo ambaye amemwamini Kristo, amefunguliwa, amewekwa huru mbali na kila aina ya tuhuma, hukumu na kadhalika. Anasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni ya uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi nanyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake, si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tunapofanya jambo lolote, mara nyingi huwa tunasukumwa na nia ya aina fulani iliyomo ndani yetu. Kwa mfano, mtu anaweza kumpatia mtu mwingine fedha. Kwanza, anamsaidia katika mahitaji yake. Pili, anaweza kujionyesha mbele za watu kwamba yeye ni mwema. Tatu, anaweza kuja kumuomba jambo fulani. Kwa hiyo unaona nia ya mwanadamu inakuwa ina malengo na shabaha fulani mbele. Kwa mfano, katika biashara nyingi nyingi utakuta makampuni ya biashara yakitangaza kwamba mteja ni mfalme, mteja kwetu ni mfalme, tuko hapa kwa ajili yako, tunakuthamini, tunakujali, tumekuandalia bidhaa kabambe kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Kwa hivyo utakuta matangazo mengi ya biashara yana nia tofauti na kile wanachokitangaza. Je, ni kweli kwamba kile kinachofanyika kutokana na nia ya dhati kama maneno yao wanavyosema inakuja kutokea hivyo? Ni wazi kabisa kuwa jibu ni hapana. Wanachotaka wao ni fedha yako. Haya ni maneno ya kulainisha moyo wako ili uweze kuingia kingi, utoe fedha zako na wao wapate. Kwa hivyo tunaona nia za mwanadamu au nia ya mwanadamu ni kupata yeye, sio wengine. Sio wewe unayetangaziwa maneno matamu laini. Mtu anaweza akakualika kwenye mkutano. Ukija kwenye mkutano utakutana na 1, 2, 3.
Tutakuombea na nini. Alafu anasema huduma ni bure, hakuna kiingilio. Subiri wewe uingie sasa. Utauziwa maji, utauziwa chumvi, au utatozwa na michango na kadhalika. Nia ndani ya moyo wa mtu au msukumo wa moyoni unamfanya mtu atende jambo fulani, na ndicho kitu kinachofanya tendo linalotendwa liwe na thamani au lisiwe na thamani au kabisa. Kwa hivyo tunaona nia ya mtu iliyoko ndani ya mtu. Kwa mfano nataka niseme, ukiona mwanamke anaombaomba pesa kwa mwanaume, anashabaha kwamba nikimuomba pesa ataniomba kitu. Unaona, wanawake wengi wanapoombaomba pesa, maana yake anajua mwanaume atakuja kumuomba kitu. Ukiona mwanamke aombi pesa, maana yake hatarajii wala hana nia ya kupata chochote kutoka kwa huyo mtu anayemuomba. Haleluya. Kwa hivyo nia iliyoko ndani ya moyo wa mtu au msukumo wa moyoni unamfanya mtu atende jambo la aina fulani, na ndicho kitu kinachofanya tendo linalotendwa liwe la thamani au liwe halina thamani kabisa. Hii ni kwa sababu nia inaweza kuwa nzuri au ikawa nia mbaya. Tunaona watu wengi wanaeleza vitu vingi, wanaahidi vitu vingi, lakini nia inaweza ikawa mbaya. Ndio maana mtu akikufanyia wema alafu ukamshukuru sana, lakini baadaye ukagundua ya kuwa alikuwa hamaanishi toka moyoni kila alichokifanya, ni lazima unakosa furaha kabisa, kwa sababu mtu yule nia yake haikuwa njema. Pia zile shukurani unazozitoa unahisi kwamba ya kuwa mtu huyo hakustahili kuzipata hata kidogo, kwa sababu nyuma amerudi kuja kudai. Hakuwa na nia ya kukusaidia wala hakuwa mfadhili wa kweli. Vivyo hivyo sisi nasi huwa tunamwendea Mungu na kumuomba mambo mengi mbalimbali, na tukafanya mambo hayo kama vile kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, kuimba na kadhalika. Kumbe lengo letu tupate, na tunamtumia Mungu kwa nia au shabaha ya kupata sisi, kutokana na nia zilizoko mioyoni mwetu. Na nia hizi nazo zinaweza kuwa nzuri au zikawa mbaya. Watu wengine wanatoa sadaka ili Mungu awarudishie. Nimeona watu wengi ambao wametoka madhabahuni walikuwa wanatoa wakidhani kwamba wanafanya biashara madhabahuni, kwamba nikitoa 100 nitapewa milioni, nikitoa 10 nitapewa milioni 10. Unaona, kwa hivyo inakuwa ni nia mbaya ambayo sio nia nzuri mbele za Mungu. Unapotoa sadaka hutakiwi kudimandi chochote, kumdai Mungu kwamba nilitoa sadaka. Ndio maana utakuta mtu anakuambia, baba, mimi sadaka natoa, fungu la 10 natoa, mbona mtaji wangu unaisha? Ina maana pale ulienda kufanya biashara, nia ilikuwa ni mbaya. Lakini kama ulikuwa na nia njema, unatoa kwa ajili ya Mungu na kazi ya ufalme wa Mungu, basi Mungu angekubariki zaidi, kwa sababu nia ya moyo haikuwa mbaya, ilikuwa nia nzuri. Haleluya. Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24, Msamaria pale kisimani anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kuabudu katika roho na kweli maana yake ni nia iliyokuwemo ndani ya Kristo, na haikuwa na ubinafsi ndani yake, haikuwa na choyo ndani yake, haikuwa na madai wala malipizo ndani yake. Kimsingi tunamuona Bwana anaongelea kuhusu nia inayotakiwa kuwepo ndani ya moyo wa mtu anayekwenda kumwendea Mungu au anayemuomba Mungu. Yule anayeabudu katika kweli ni mtu anayeabudu kwa nia safi na inayokubalika mbele za Mungu.
Lakini pia Bwana Yesu analenga kuonyesha ya kuwa kuna watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wanamwabudu Mungu au wanaomwabudu Mungu katika mwili wa uongo, yani kwa nia mbaya. Utaona mtu kanisani anarusharusha mikono, kumbe ana madai. Kwa nia safi, wengine wana nia safi, wengine wana nia mbaya. Wengine wana nia nzuri, wanamwabudu katika roho na kweli, lakini wengine ni waongo. Wanakuwa wa kwanza kuhudhuria kwenye ibada, wanakaa kwenye viti vya mbele na wanataka wajulikane, watambulikane, lakini ndani ya mioyo yao kuna nia tofauti. Ile nia ya ndani inayomsukuma mtu kuomba, kulia, kulalama mbele za Mungu ndio inayoamua kama hicho anachokifanya kinaweza kukubalika mbele za Mungu au kionekane ni kelele tu. Kuna zile imani za kujionyesha, imani za kutaka kujulikana. Imani ya mtu haiwezi kupimwa. Ndio maana anasema imani bila matendo imekufa. Amaanishi kwamba ufanye kitu fulani ndio ihesabike imani, lakini ndani ya moyo wako una nia, ile nia ya Kristo ndani yako. Tofauti na sisi wanadamu ambao wakati mwingi hatuwezi kujua nia ya mtu anayetujua au anayetujia. Mungu anaiona mioyo ya watu. Mungu anaona moyo wa mwanadamu ulivyo wazi pamoja na nia iliyomo ndani yake. Katika kitabu cha Mithali kitabu cha Zaburi sura 44 mstari wa 21, Biblia inasema maana ndiye azijuae siri za moyo. Kwa hiyo Mungu anajua siri za moyo wa mwanadamu kuliko hata wewe unavyojieleza kwamba Mungu, mimi unione, mimi ni mzuri sana, mimi natoa sadaka, nasaidia maskini. Huo ni unafiki. Hata kama unatoa sadaka, hata kama unasaidia maskini, ni nia gani iliyokwenda kupelekea kutoa msaada? Nia gani? Kuna mtu mmoja hapa anaomba, alikuwa Daudi kwenye Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu usiolijua kabisa, na kulala kwangu umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua. Kwa hiyo Daudi alijieleza mbele za Mungu akiweka moyo wake wazi kwamba Mungu anamjua, Mungu anatujua kuliko tunavyofikiria. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27 anasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Tena Yeremia anasema 17:20, 17:10, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake. Bwana anajali sana sana nia yetu ya moyoni katika kila jambo tulifanyalo kati yetu na yeye. Mungu anaangalia mahusiano, ushirika pamoja na communication, mawasiliano, mahusiano na ushirika. Ni jambo la muhimu sana kuweza kujikagua, kuweza kuitambua nia yetu iliyoko moyoni mwetu wakati tunapomuomba au tunapomwendea kumuomba. Ingawaje kwa kiasi kikubwa tunaweza kutambua nia zetu, lakini wakati mwingine Mtu anaweza kweli asijue kama yumo ndani ya mapenzi ya Mungu katika yale anayoyaomba au katika yale anayoyahitaji, au yuko nje kabisa na mapenzi ya Mungu. Maana maandiko yako wazi kwamba moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kujua? Ukipitia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, Yakobo anaandika hivi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Anasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaona, kuna nia mbaya, kuna kuomba kwa nia mbaya. Kuna watu wengine anafunga, anasema lazima kieleweke. Hata mimi niliwahi kuomba maombi ya namna ile. Nilidhani kwamba nitakapomshinikiza Mungu kwa sababu ya yale matakwa nilionayo, mahitaji, uhitaji nilionao, basi ninaweza nikamlazimisha Mungu akafanya. Ilikuwa nia mbaya kwa zenu. Mara nyingi sisi kuwa tumejaa ubinafsi. Kila mwanadamu, nimetangulia kuzungumza kwamba kila mwanadamu anako katabia ka ubinafsi. Tunamuomba Mungu kwa kuwa tuna uhitaji wa mambo fulani fulani. Wengi wanakuja makanisani kwa ajili ya kuponywa, wengine wanataka wachumba, wengine wanataka pesa, wengine wanatafuta mitaji, wengine wanataka kuolewa, wengine wanataka kuzaa. Mambo kadha wa kadha watu wanakuwa wameyabeba Mungu kwa ajili ya mahitaji, ubinafsi. Wengi wetu mara nyingi tunapoenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu tu tunaenda kutafuta na kupata. Usiende kutafuta na kupata. Ingawa Mungu anasema tafuteni, hajasema tutafute vitu, tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Haya mambo mengine yanakuja. Na kibaya zaidi ni kuwa hata injili zinazohubiriwa kanisani leo zinachangia katika kuumba nia mbaya au nia zisizofaa mbele za Mungu. Utasikia hata mashuhuda ya ajabu sana. Eti mtu alikunywa maji akabeba mimba. Hivyo unywe maji umbebe mimba jalana na mwanaume wewe? Ah bwana. Unasema nikakanyaga mafuta nikabeba mimba. Mimba inaingilia miguuni. Kweli? Bwana. Watu matapeli bwana, watu wengi wanapenda kudanganywa. Wewe ukanyage mafuta mimba iingie. Unywe maji mimba iingie. Si lazima kuna kitendo kinafanyika. Na mtu huyo lazima awe na mume. Ah bana. Watu wengi wanaaminisha kufundisha watu juu ya kupata fedha, magari, majumba na kadhalika. Ni kweli sisi tunafundisha ujasiriamali, lakini hatuhamasishi watu wapate pesa. Tunawafundisha jinsi ya kufanya kazi. Na hili ni jambo la maana sana. Hata Yesu alikuwa anafundisha, ukisoma mafundisho yake anazungumza watu wafanye kazi. Mambo haya sio mabaya, ni mazuri, ni mema, lakini shida inapokuja ni kwamba yanamuondoa huyu mtu afanye nini kwa ajili ya Mungu na ufalme wa Mungu. Badala yake mambo haya yanampelekea mtu kwenye kuwaza muda wote anachotamani yeye binafsi. Mtu mmoja aliniambia, ukifungua pochi za wanawake wa Dar es Salaam utakuta ndani kuna mafuta, kuna chumvi, kuna maji, vyote vya upako, udongo. Yani unaona mtu amebeba begi. Akiwaza tu nilambe chumvi analamba, akiwaza ninywe mafuta anakunywa, akiwaza hivi. Kwa hivyo hawazo yao au wazo la Mungu alielekei kwa Yesu. Hawaelekezi mawazo yao kwa Yesu, hawategemei kwa Yesu, hawamtegemei Mungu. Wana nia mbaya ya kupata. Ni lazima ujiulize kwamba ni kwa kiasi gani uko hapa duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwanza kabla ya mambo mengine. Lazima ujihoji. Je, ni kweli wewe umemkabidhi Bwana Yesu maisha yako?
Au bado umeng'ang'ania kiasi kwamba unachotaka tu ndicho kiwe? Nimeona watu wengi ambao waliondoka madhabahuni ni wale ambao walikuwa wanatafuta vitu. Walipovipata, walipata wake, walipata waume, wengine walipata kazi, wakaondoka. Na wengine walipokuja kuponywa, basi wakaponywa, wakaondoka. Kwa hiyo hawakuwa na shida na Yesu. Niliwahi kufundisha somo linasema, usitafute pesa, mtafute mwenye pesa. Usitafute mali, mtafute mwenye mali. Usitafute watu, mtafute mwenye watu. Usitafute vitu, mtafute mwenye vitu. Kwa hivyo usiwe na nia mbaya ya kupata baada ya kumpata Mungu. Pale wanapoona umepita mwezi, miezi miwili, mwaka hawajapata kitu kile ambacho wanakiendea, basi wanaachana na masuala ya wokovu, wanaishi maisha ya kawaida na wanakuwa wapagani kabisa. Makusudi makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo kuja duniani kimsingi hayakuwa kutuletea mali, utajiri wala kutuburudisha kwa maisha ya kimwili, japokuwa hayo ni sehemu ya malengo yake, kuhakikisha kila mwana wa Mungu anabarikiwa, anakuwa na mali, anakuwa na mali. Lakini lengo kuu, hayo yalikuwa ni mambo ya Bwana Yesu. Anasema, ninajua mnayoyahitaji, hayo nitawapa tu. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo yote mtahitaji kuoa, najua tunahitaji watoto, lakini haya yaje yafate ufalme. Kile cha kwanza ni ufalme wa Mungu, kuupata wokovu na uzima wa milele ukiwa bado unaishi duniani. Hivi vingine vinakuja. Bwana Yesu yeye alikuja kuokoa ulimwengu. Alikuja kututoa katika hali ya umauti ambao ulikuwa umetushikilia au ulimwenguni, kuokoa na kutafuta kilichopotea. Alikuja kututoa katika hali ya umauti ambao ulitokana na dhambi ambazo zilikuwa zimeshikilia mfumo wa maisha. Mawazo ya watu yalikuwa dhambi, maisha ya watu yalikuwa dhambi. Kwa hivyo dhambi ilizaa mauti. Kwa hivyo tunaona haya mauti yalikuja kuondolewa na Yesu na ile dhana ya umauti ili kutupatia uzima wa milele au uzima tele. Na uzima huu ulikuja duniani kisha uzima uwe wa milele na katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo kuna uzima duniani, kuna uzima wa milele na ule ulimwengu ujao. Mwanadamu alitakiwa aishi katika umilele. Alikuja kuturejeshea tena maisha matakatifu ya amani, ya furaha na utele katika bustani ya Eden. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote ni kutafuta utakatifu, ukamilifu, ni kushughulikia mambo ya ufalme wa Mungu kwanza. Kwa mfano, kuhakikisha ya kuwa una tunda la Roho ambalo linaumbika kwenye maisha yako: upendo, amani, kiasi, upole, utu wema na kadhalika, fadhili na kadhalika. Kwa hivyo lazima tunda la Roho litakuwa ndani ya mwamini kwa sababu ameokolewa na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo na amekamilishwa kupitia Kristo Yesu. Lakini sisi tunaweza tukageuza mambo haya kichwa chini miguu juu. Ni kama tunamwambia Bwana Yesu, nipe kwanza fedha, afya, watoto, magari na kadhalika, mengine yote ya kuhubiri, kutoa sadaka, kusaidia maskini, kulipa zaka na kadhalika, nitakufanyia kesho. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuujua? Hiyo ni Yeremia 17:9. Na tunaweza tukapata swali tukawa tunajiuliza, mimi ni mtakatifu? Mimi ni mgonjwa au maskini? Kama wewe si mtakatifu, lakini unatumia muda mwingi sana mambo ya mwilini kuliko utakatifu, basi hapo ndipo penye tatizo. Kwa hivyo kila mmoja anafanyika kuwa mtakatifu pale anapoamua kuishi Maisha yasiyokuwa na ubinafsi, maisha yasiyokuwa na choyo, maisha yasiyokuwa na tamaa ya mwili na tamaa ya mali. Je, uko tayari kuhangaikia masuala ya ufalme wa Mungu, uzima wa milele, utakatifu, kama tunavyohangaikia mambo ya mwili? Naona katika masuala ya maisha, kwa mfano mtu anapokuwa anajishughulisha na kuoa, ibada zote atahudhuria zote, sadaka kama ni kuimba siku hiyo atakuwa anaimba sana, watu wote waanze kumuona ili wamtambue kwamba yupo. Akishafunga ndoa, ibada inaisha, kuimba sana kunaisha, kujitokeza tokeza kusaidia watu wengine kunaisha. Hapa ndipo penye kipimo, hapa ndipo tunaweza kujua kipaumbele chako ambacho kilikuwa ndani ya nia ya moyo wako. Je, unatanguliza ufalme wa Mungu au nyumba, magari, mke, watoto na kadhalika? Hii unaweza kujua ya kwamba kuangalia aina ya maombi ya mtu anayeyaomba au maombi unayoyaomba wewe kwa sehemu kubwa nini. Kwa mfano sisi hapa tumefundisha somo la uchumi kwenye kongamano. Yaani kitu ambacho watu wamekishikilia ni uchumi, fedha, biashara. Lakini haya mambo mengine ya kuishi kama Mungu anavyotaka, kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu hawataki, wanataka wapate. Je, ni kwa kiasi gani unaweza kuhamasisha ukaombea Injili, ukaenda ukasapoti Injili ikaenda mbele? Ni kwa kiasi gani? Kiasi gani umeweza kufanya masuala ya ufalme wa Mungu? Au unajilimbikizia mali, fedha? Kuna watu wana mabilioni ya hela lakini hawajui wayafanyie nini, ili mradi yamejaa tu. Lakini kwenye nyumba za ibada watumishi wanahangaika, wanazunguka na makaratasi kuombaomba. Haipaswi mtumishi wa Mungu kuombaomba pesa, kuanza kuchangisha changisha, wakati kuna watu wana mabilioni ya pesa. Haipaswi kuona kanisa au nyumba ya Mungu wanadaiwa madeni ya viti, madeni ya umeme, madeni ya maji, wanadaiwa kila mahali. Haipaswi. Lakini wewe je, kwa kiasi gani unapenda injili iende mbele? Wewe kwa kiasi gani unaombea wasiokoka waweze kuokolewa? Wewe kwa kiasi gani unasapoti kazi ya Mungu? Kwa kiasi gani mpaka uanze kupewa cheo ndio utoe? Kuna watu wengine kama hawajapewa cheo, kwa mfano kama mimi nisiyetoa vyeo, wengi hawataki kutoa pesa mpaka wapewe vyeo. Kwa hiyo nataka ununue cheo cha kumtumikia Mungu kwa rushwa. Kwa nini usitoe fedha? Maana yake utakufa. Jana hapa nilipokea klipu ya kijana mmoja anaoa kwenye kamati yao, akatuma akasema, dada huyu tulikuwa naye kwenye kamati alikuwa anahamasisha, kwa hiyo tunatangaza kifo chake. Kwa hiyo tunaomba unaona, tumuombee roho ya Mungu yake ipumzishwe kwa amani. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa unachangia harusi. Watu wengi hapa nimeangalia, yaani wako tayari kumchangia mtu 300,000, 400,000, 500,000, lakini ukigusa masuala ya Mungu, kwa sababu kula ataenda kunywa hizo bia, ataenda kula hiyo nyama, lakini kazi ya Mungu, kwa sababu wanapotoa haoni inarudije, lakini inarudi sana. Uzima ulionao, pumzi ulionayo ni zaidi ya pombe utakazokunywa kwenye harusi, ni zaidi ya nyama utakazokula kwenye harusi, ni zaidi ya mavazi utakayoyavaa siku ya harusi, ni zaidi ya kujionyesha mbele za watu. Kwa hivyo leo tubadilishe nia tulizonazo. Unakuta bajeti ya harusi mtu anatumia milioni 20, 30, lakini hajawahi kutoa kanisani hata shilingi 100,000, hajawahi kutoa hata milioni. Dada mmoja jana alipita hapa kunisalimia, akaniambia shemeji yangu amejenga ukumbi wa harusi huko Mwanza. Ukumbi ule unakodiwa kwa Jumamosi ya harusi milioni, na umebukiwa mwaka mzima, huwezi kwenda ukapata chumba. Kwa hiyo ina maana huyu mtu alishauza ule ukumbi.
Yeye ni kutoa huduma, maji, umeme na kadhalika, watu wanahudumiwa, mtu analipa keshi milioni 4. Ametengeneza pesa. Unaona? Ukimwambia mtu huyu anayetengeneza milioni 4 kwa wiki kwamba mtolee Mungu hata milioni 100, anaona kama unataka kumnyang'anya pesa zake. Mtu anayetaka kuiokoa nafsi yake sharti kwanza aiue nafsi yake. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 25 tunaona kiasi gani mwanadamu anaweza kuomba kwa ajili ya majirani zake, maadui zake, wanaomuudhi na hayo mambo yote ya ufalme, na ndivyo vipaumbele vyake vya ufalme wa Mungu. Bwana anasema ya kuwa kwenye Mathayo 16:25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Lazima uifishe ile nafsi, unajitoa. Huna ubinafsi pale ambapo unatumika, huna ubinafsi kwa sababu ya kudai mshahara au kupata kipato chochote. Mtu anayetaka kuiokoa nafsi yake, maana yake ni kwamba anahaha huku na kule kuhakikisha anasaka mambo ya mwili, ana wasiwasi juu ya mahitaji yake ya maisha. Kwa hivyo hata maombi yake yote ni kuhusu kupata mahitaji yote ya kimwili. Anaombea biashara yake. Ni kweli tunatakiwa tuombee biashara, kazi, familia, lakini je, kwa nini unahaa kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako? Kwa sababu ina uhitaji. Ndio maana neno la Mungu linasema anayezuia pasipo haki huishia katika uhitaji. Ndio maana tunaona watu wengi wanakuwa na uhitaji wa mkate, uhitaji wa mavazi, uhitaji wa chakula, kwa sababu wanataka kuhaha kuziokoa nafsi zao. Mtu anayeipoteza nafsi yake ni yule ambaye anasema Bwana anajua au Bwana ajua. Hata kama anafanya biashara, lakini yeye anachojua ni kuwa mleta mteja au wateja, mleta faida ni Bwana, sio nani, sio mtu, sio Kalimanzira, sio ndagu, sio dawa, sio majini, sio kuchoma udi dukani kwako ili mtu avutiwe. Sorry. Kama wateja hawapatikani au mtaji unakatika, anachosema yeye ni hicho hicho, Bwana ajua. Anahangaika kwanza na mambo ya ufalme, ambacho kile Mungu anakitaka, kile Bwana anakitaka, na matokeo yake ni lazima Bwana atahangaika na mahitaji yako. Unaposhughulika na mambo ya ufalme wa Mungu, definitely Mungu atashughulika na mambo yako, atahangaika na mambo yako. Kuna wimbo tulikuwa tunasema, wa milele wa milele ni Yesu Bwana, anayesumbukia maisha yangu, asumbukia watoto, chakula changu, mavazi yangu. Na ni kweli, mimi nikiangalia toka nilipoamua kujitoa, nilipoamua kumtumikia Mungu, nilipoamua kushughulikia maisha ya wengine, kwa kweli Bwana ananitunza kwa namna ya tofauti. Mtu wa aina ya kwanza ataenda kanisani kutafuta gari na fedha, mke, nyumba, watoto na kadhalika. Mtu wa aina ya pili anaenda kanisani kumtafuta Bwana. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, na siri za Bwana zina wamchao. Kwa hivyo wana wa Mungu, watu wa aina ya kwanza wanapokosa fedha, wanapokosa magari, wanapokosa nyumba, wanapokosa wake au watoto, wanaondoka kanisani na wanauacha wokovu. Mtu wa aina ya pili hata akikosa fedha hatetereki kabisa, maana kwanza fedha sio kipaumbele katika maisha yake. Ataendelea kubakia na Bwana na hiyo ndiyo kipaumbele chake. Simaanishi kuwa tuache kutafuta mahitaji ya kimwili, lakini swali ni kwamba uwiano kati ya kile unachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kile ambacho unakifanya kwa ajili ya maisha yako binafsi ukoje? Manake lazima uweke mizania, lazima kuwepo na mizani, uwiano. Je, Mungu kwanza na haki yake yote, ufalme wake kwanza na haki yake yote, au ni upande upi ambao umeteka moyo wako zaidi? Naomba ieleweke kwamba sisemi hata kidogo kwa hili ni jambo rahisi, la hasha.
Ndio maana hata Bwana mwenyewe anaita huku kuwa ni kubeba msalaba wako kila siku ili uweze kumfuata hadi mwisho. Msalaba sio jambo rahisi, ni mzigo, ni kujitoa, ni kujitoa wakfu, ni kujinyima. Kujinyima raha, tunakula bata kidogo, tunakula starehe kidogo na kadhalika. Lakini bila shaka maswali ya muhimu tunajiuliza na kujipima kibinafsi. Na wala sisemi ya kuwa mimi ninayefundisha mambo haya nimepiga hatua sana kuelekea ukamilifu, ila najua neno moja tu, kama ndugu yetu Paulo alivyosema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yale ya nyuma yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu, kama alivyoandika kwenye kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wa 12 14. Ndugu, njia za Mungu hakika ni nyembamba mno na zimesonga, nao wazionao ni wachache. Uwe mmoja wa watu hao. Mfanye Bwana Yesu kuwa namba moja katika maisha yako. Fanya nia ya maombi yako yote iwe ni nia ya Bwana kwanza. Anasema na haya yote tutazidishiwa, ile Mathayo 6:33. Yaani hayo mahitaji ya chakula, mavazi, magari na kadhalika vitakuja. Ndio maana nimetoa mfano kwamba mimi toka nilipoamua kumtumikia huyu Bwana sijawahi kulala njaa, sijawahi kujuta, sijawahi kunung'unika wala kulalamika. Ni kweli naweza nikawa na madeni, naweza nikawa na mahitaji ya fedha mengi, lakini sijuti kwa nini niliamua kumtumikia huyu Yesu. Kwa nini niliamua kuipoteza nafsi yangu kwa ajili ya Bwana ili nije niipate. Na hata kama Bwana atatimiza kama ulivyokuwa umetarajia, hilo halitakuwa kwazo kwako. Hata kama Bwana hatatimiza jambo lolote ulilokuwa unalitarajia, usigeuke ukamwacha Bwana Yesu, wala usiuache wokovu wake wa thamani. Endelea kusonga mbele kwa ushindi hadi mwisho. Maana hata Mtume Paulo alipewa mwiba maishani mwake ambao alitamani sana Bwana amuondolee huo mwiba. Mwiba pengine ni magonjwa au maradhi ulionayo, pengine una familia. Paulo alikuwa hana mke. Tunaona hata Petro walikuwa wameoa mwanzoni, lakini hatimaye walianza kukaa peke yao ili waendelee kumtumikia Mungu, ukawa mwiba. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamtia mtu udhaifu. Kwa ajili ya kitu hicho, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bwana atusaidie ili nia zetu ziwe safi na ziweze kuwa thabiti mbele za Bwana siku zote, maisha yetu hadi mwisho wa safari yetu ya wokovu. Ziwe nia zilizo sawasawa na mapenzi yake na makusudi ya Mungu, ya ufalme wa Mungu udumuo wa milele. Amina, amina. Mungu awabariki sana.